Zaidi ya abiria 300 waliokuwa wakisafiri kwa treni ya shirika la reli ya Tanzania na Zambia TAZARA ikitokea nchini Zambia kwenda jijini Dar es Salaam wamekwama kwa zaidi ya saa 8 katika stesheni ya Mbeya baada ya kichwa cha treni hiyo kupata hitilafu na kushindwa kuendelea na safari. Gari moshi la shirika la reli ya Tanzania na Zambia TAZARA lilokuwa likitokea nchini Zambia kwenda jijini Dar es Salaam limekwama kuendelea na safari na kulazimika kusimama kwa zaidi ya saa 8 katika stesheni ya Mbeya baada ya kichwa cha gari moshi hilo kupata hitilafu, hali ambayo imesababisha abiria kulalamikia kutokana na usumbufu walioupata.
Kwa majina yangu naitwa Hazi Mbwaga, ni mkazi wa Sumbawanga. Nimekuja hapa tangu Ijumaa. Kweli tunapata changamoto sana kama mwandishi wa habari na hapo nahisi umechelewa kuja, maana tunapata shida. Leo ni siku ya 4 tuko hapa, hatujapata msaada wowote, yani mambo tu hapa na pale. Yani tulikuwa tukipata, tumekuja na kiasi kidogo ambacho ni cha nauli, afu bado tunahitaji kula hapo hapo. Kwa hiyo inatutulia ulazimu na tunakaa na njaa muda mrefu. Kwa hiyo tunashindwa hata tufanyeje, afu tunakaa muda mrefu station. Inaita usumbufu kama sini abiria. Tunahitaji serikali kama inatusikia saa hizi ilifuatilie hili na liweke sawa.
Tumepata shida hii toka jana hapa, tumetoka Tunduma tumefika hapa saa 8. Kwa hiyo toka saa 8 mpaka sasa hivi tupo tu hapa, usafiri wenyewe ndo kama mnavyoona. Vichwa viwili hapa vimegoma kuondoka, hiki sasa hivi ndo cha tatu. Ndio tunategemea kuanza na safari.
Imetokea Tunduma, tumetoka jana saa 3 ya usiku, tumefika hapa Mbeya saa 8. Tumelala hapa mpaka dakika hii bado hatujapata kuondoka. Tulikuwa nasema shida ni kichwa kinasumbua, kwa hiyo hapa umetupatia kichwa kingine umekiunganisha, kwa hiyo umetuambia tutasubiri muda mchache ili tuweze kuanza safari.
Tumetoka Tunduma muda saa 3, tumefika hapa Mbeya saa 8. Tumekaa mpaka muda huu bado hatujatoka. Kwa hiyo tunaomba serikali iangalie namna ambayo inaweza kusaidia abiria ili waweze kufika sehemu ambazo wanahitaji kufika, kwa sababu unakuta kuna sehemu wengine na kazi zao wanahitaji wakafike sehemu kwa ajili ya kufanya shughuli zao.
Baadhi ya abiria waliokuwa wakisubiri kupanda gari moshi hilo wakianzia safari yao jijini Mbeya, nao wakaeleza kero walioipata kutokana na safari yao kucheleweshwa.
Ni abiria, nimefika hapa kutoka Jumamosi, tukijua treni la kwenda Dar es Salaam linapita siku ya Jumamosi. Tumefika hapa toka Jumamosi, treni tukashangaa hamna. Tumeshinda Jumapili, Jumatatu hadi leo hii siku ya Jumanne, usafiri bado unasumbua, hali ni ngumu. Yaani kwa kweli kwenye usafiri wa gari moshi hali sio nzuri sana.
Shida tupo hapa kutoka Jumamosi. Tumefika hapa Jumamosi, akaambia gari inaweza ikaja saa 3. Lakini hiyo saa 3 haikufika, akaambia labda kesho kuanzia saa 4. Ambapo limefika jana saa 8 usiku. Tumekaa toka saa 8 usiku jana mpaka leo hii bado hatujaondoka. Kwa hali ya hapa bado ni ngumu. Maisha yenyewe yaliyokuwepo ni ngumu. Kwa hiyo hatuelewi tutafanyaje. Mpaka sasa hivi bado hatujaondoka.
Ana tuliambiwa hapa kwanza, ratiba ya kwanza ilikuwa ni saa 1 jioni kwamba treni itaingia saa 1 na itaondoka saa 4. Lakini ilivyofika saa 9 wakaja kubadilisha ratiba kwamba itafika saa 4 na kuondoka saa 6. Ila akatoa tahadhari kwamba kama itaonekana kuna utofauti basi tuwe tayari kwa uvumilivu, na pia akatoa angalizo kwamba kama kuna watu watakuwa tayari kuondoka kwa mabasi wanaweza kaondoka kutokana na usafiri wetu jinsi ulivyo, na tatizo ni loko ndo zinazosumbua. Kwa kweli watuangalie kwa jicho la pili, kwa sababu kama hili swala naliona ni swala la kufanya utafiti juu ya vichwa ili waweze kutuboreshea usafiri wetu.
Mkuu wa stesheni ya Mbeya Bwana Alan Masuba anakiri kutokea kwa hitilafu katika kichwa cha gari moshi hilo na kudai kuwa ndiyo sababu ya kukwama kwa safari ya gari moshi hilo na kueleza hatua ambazo zimechukuliwa kuhakikisha abiria wanaendelea na safari yao.
Kulikuwa na mkwamo wa treni yetu kutoka Zambia, lakini mkwamo wenyewe ulisababishwa na kulikuwa na vichwa vya treni ambavyo vilikuwa si vizuri, vilikuwa vina tatizo la kiufundi, lakini kwa sasa hilo tatizo tumeshalirekebisha na muda wote kuanzia sasa treni itaondoka. Hivi kwa sababu Mbeya tuna karakana kubwa hapa, ni Karakana kubwa ya TAZARA. Kwa hivyo vichwa vinabaki hapa kwa ajili ya marekebisho zaidi. Na tulichokifanya ni kwamba baadaye vichwa hivyo viwili, vile vichwa vya mwanzo kushindikanika, tumepata kichwa kingine ambao mafundi wetu walijitahidi wamekitoa na sasa hivi kiko tayari kwa kuondoka. Kichwa kingine kipya tumeweka ambacho kilikuwa kiko kwenye marekebisho nacho.